I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Ben's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday as from 9 a.m. That is our first service. Our second service is from 11 a.m. to 12:30 p.m. And God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisheni nyote katika ibada hii yetu ambayo inawakujieni kutoka hapa Gospel Outreach Salgaa. Naitwa Mchungaji John Gatata. Karibuni. Siku ya leo nataka kunena nanyi ujumbe ambao nimeupea kichwa Dhamiri Iliyo Hai. Bwana asifiwe sana. Tunaishi dunia hii ambayo imejaa kila aina ya imani, kila aina ya values katika society, na saa zingine inakuwa ngumu kutofautisha kati ya mambo ambayo ni mzuri na yale mambo ambayo ni mabaya. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu jambo moja linaweza kuwa nzuri kwa hii jamii na likuwe mbaya kwa ile jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini kama Wakristo inaweza kutusaidia katika maisha hii ya wokovu kuweza kuelewa na kutofautisha mambo ambayo ni mzuri, mambo ambayo yanapendeza Mungu na mambo ambayo sio mzuri? Bwana asifiwe sana. Kile kitu kinaweza kutusaidia ambayo Mungu amepea mwanadamu ambayo inaweza kumsaidia kuwa akitofautisha kitu kizuri na kibaya ni dhamiri iliyo hai. Bwana asifiwe sana. Kama Wakristo, Mungu ametupea dhamiri ambayo iko hai. It is a signal. Inatusaidia katika maisha hii kuelewa. Mungu mwenyewe ametupea kitu ya kutusaidia ambayo inatuelekezaga. So dhamiri ya mtu ndio kile kitu Mungu ametupea sisi kama wanadamu ambayo inaweza kutuelekeza na kutuonyesha yale mambo mabaya na yale mambo maovu. Because tukitegemea mwanadamu, mimi kuna yale nafikiri ndiyo mabaya, lakini kwako ni mema. Bwana asifiwe sana. Kuna mchungaji mmoja rafiki yangu, wakati mmoja alishuka gari Nakuru, na wakati alikuwa anataka kwenda kwa rafiki yake kule Langalanga, na akasikia aende aombe usingizi kwa sababu ilikuwa jioni, angepata gari za kwenda nyumbani. So wakati anaanza kwenda, akasikia kitu inamwambia usiende kupita hapo. Bwana asifiwe sana. Akasikia kabisa kitu inamwambia usiende kupita hapo, na yeye akaamua tu kwenda. Hii kitu inazidi kumwambia usiende kupita hapo, na yeye anang'ang'ana kwenda. Alisema ya kwamba alifika mahali akasikia ni kama ako kwa lami, lakini akasikia kama ameanza kupanda mlima. Akashindwa, hii mlima napanda na haionekani. And then immediately as he continued kung'ang'ana, alijisikia ameanguka. Mahali alianguka, about few meters away, kuna watu waligongwa risasi na majambazi na wakafa. Sasa ndio alijua kumbe hii sauti inaniambia nisiende na mimi nang'ang'ana.
Ni Mungu ananisaidia usiende, kuna hatari mbele. Na yeye anang'ang'ana. Bwana asifiwe sana. So wapendwa, kama Wakristo tunahitaji kuwa na dhamiri iliyo hai. Tuna aina nne ya dhamiri, wacha nikuelezee. Dhamiri ya kwanza ni ile kulingana na maandiko inaitwa iliyochomwa moto, a seared conscience, iliyochomwa moto. Tunaona maandiko inasema hivi, kitabu cha Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 2. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 2 inasema, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Bwana asifiwe sana. Yaani watu wanaongeaga uongo, anajua ni uongo lakini anakudanganya tu. Maandiko inasema hiyo ni watu ambao dhamiri zao zimechomwa moto. Bwana asifiwe sana. Dhamiri iliyochomwa moto, a seared conscience. Dhamiri aina ya pili tunaipata kitabu cha Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 12 ambayo inasema, hivyo mkiwatenda dhambi ndugu zenu na kuitia jeraha dhamiri iliyo dhaifu, mnamtenda dhambi Kristo. Bwana asifiwe sana. But when you sin so against the brethren and wound their weak conscience, you sin against Christ. Bwana asifiwe sana. Hii dhamiri ni dhamiri dhaifu, weak, dhaifu. Bwana asifiwe sana. Kuna dhamiri ambayo ni dhaifu. Bwana asifiwe sana. Dhamiri ya tatu ni dhamiri ambayo kulingana na Paulo iliyotiwa najisi. Kitabu cha Titus 1 mstari 15, Titus 1 mstari 15 anasema, vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwa walio wanajisi, wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. Bwana asifiwe sana. Nia zao pia. Hii ni dhamiri iliyotiwa najisi. Ya Kizungu inasema, to the pure all things are pure, but to the defiled and unbelieving nothing is pure, but both their minds and their consciences are defiled. Bwana asifiwe sana. Ya nne ambayo ni mzuri inaitwa good conscience, tunaipata kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya kwanza tuanze 18 hadi 20. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza 18 hadi 20 nasema, mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vile vita vizuri. Uwe mwenye imani na dhamiri njema. Bwana asifiwe sana. Ambayo wengine wameisukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani. Katika hao wamo Himenayo na Iskanda, ambao nimempa shetani watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu. Bwana asifiwe sana. Maandiko inatueleza ya kwamba uwe mwenye imani na dhamiri njema, ambayo kuna watu wamesukuma dhamiri njema wakaitia unajisi, ikawa dhaifu, ikachomwa. Hao watu maandiko inasema wakaangamia kwa habari ya imani. Bwana asifiwe sana. Usipokuwa na dhamiri njema, sio rahisi wewe kusimama katika imani hii ya Ukristo. Bwana asifiwe sana. Unahitaji dhamiri ambayo inakuelekeza, ambayo inakuonyesha njia, ambayo inakuonyesha, inakuambia hii ni mbaya. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Najua maandiko wakati wa Biblia, Agano la Kale, tunaona ya kwamba kulikuwa na sheria nyingi: usiue, usiibe, usizini. Hizo zote sheria ziliandikwa, zikawekwa, ukifanya hii utapigwa na mawe. Lakini hizo zote hazikubadilisha mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Mpaka tunakuja katika Agano Jipya, wakati ambapo Roho Mtakatifu anatufundisha kuelewa yale mambo ambayo ni mazuri na mambo ambayo ni mema na mambo ambayo ni mabaya. So katika enzi hii tunahitaji kufundishwa na Roho Mtakatifu. Tunahitaji kuwa na dhamiri iliyo hai ambayo inakuelekeza, ambayo inakuambia hii ni hatari. Bwana asifiwe sana. Tunahitaji dhamiri ambayo inatuambia hii kitu ni mbaya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ambayo inakuonya kama Mkristo kujua ya kwamba what I'm doing is not right. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa dhamiri kama imekufa, yani dhamiri hizo ingine tatu tumesikia, ingine imechomwa, ingine ni dhaifu, ingine imetiwa unajisi. Hizo dhamiri hakuna wakati zinaweza kukusaidia katika maisha hii ya wokovu. Hiyo ndio unaona Mkristo anatenda dhambi, lakini haoni hata, in fact anashangaa ukimwambia hii ni makosa, kwa sababu dhamiri yake aliisukuma, akaisukuma, ikamwambia wacha hii, akaisukuma, akaisukuma. Sasa hata dhambi imekuwa kama kawaida kwake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ili uwe na dhamiri iliyo hai, dhamiri nzuri, jambo la kwanza lazima uilishe na neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa dhamiri yako kuweza kupeana the right information. Dhamiri ni kama kompyuta. Ile vitu umeweka hapo ndani, hiyo ndiyo inatoaga tu. Bwana asifiwe sana. Gari kama hii ukiweka reverse haiwezi enda mbele. Bwana asifiwe sana. Because hivyo ndivyo iko. So wakati wewe utafit dhamiri yako na neno la Mungu, itakuwa inakuelekeza kulingana tu na neno la Mungu. Lakini ukiweza kuijaza dhamiri yako na mambo ya dunia hii, itakuwa tu inakuelekeza kulingana na mambo ya dunia hii. Bwana asifiwe sana. Maandiko inatuambia ya kwamba Lot, katika kitabu cha Petro, ya kwamba Lot alikuwa mtu mwenye haki. He was a just man, Lot. Lakini kwa yale mambo aliona na mambo aliyoyasikia yakadhuru nafsi yake. Aliishi kati ya watu wabaya, Sodom and Gomorrah. Sodom ikaingia ndani yake na ilikuwa ngumu sana kutoa Lot Sodom. Bwana asifiwe sana. Hivyo hivyo wapendwa, it is so important. Una feed on what? Unaonaga nini on your daily basis? Unasikiza nini on your daily basis? Bwana asifiwe sana. Because hiyo kitu ambayo unaona, hiyo vitu ambayo unasikia ndio zinarudi zinaanza kukuguide. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mfano mzuri, ukienda na matatu na inapiga nyimbo za kidunia, Bwana asifiwe sana, either ziwe gani, dobolo au gani, inapiga nyimbo za kidunia, utajikaza kaza tu hapo, lakini vile unaendelea utajikuta hata umeanza kutingiza mguu na kichwa. Ni wimbo wa dunia tu. Bwana asifiwe sana. Ingine hata hujui inasema nini, lakini hiyo beat itakukamata.
Hata mtu akikuja hawezi jua muokovu hapa ni gani na nani hajaokoka. Juu hata uko tu kwa rhythm. Bwana asifiwe sana. You know, what is it that you are feeding your mind? What is that? Ukilisha dhamiri yako na neno la Mungu, it will be guiding you according to the word of God. Bwana asifiwe sana. But ukifeed na kitu ingine, I'm telling you that your concerns will not have the ability to give the right information. Bwana asifiwe sana. Warumi 2:15 anasema, hao waionyesha kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao, dhamiri yao ikiwashuhudia na mawazo yao yenyewe kwa yenyewe yakiwashtaki au kuwatetea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. They show that the work of the law is written on their hearts, while their conscience also bears witness. It means kile kimeandikika katika moyo wako, hiyo ndio dhamiri yako inapiga muhuri. Bwana asifiwe sana. Dhamiri yako ikikwambia kuangalia porn ni poa. Eh? Juu wewe una watch, hata ukiwatch hizo porn, hakuna kitu itakuwa inakwambia ati hapa ni makosa. Bwana asifiwe sana. Utaziona tu na kushangilia bila na mpaka uzame. But feed it. Feed your concerns with the word of God. Daudi anasema Zaburi 119 mstari wa 11, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Bwana asifiwe sana. Feed your concerns with the word of God. Huh? Jijazie tu, jijaze neno la Mungu. Na hiyo ndiyo litakusaidia. Hilo ndio litakuongoza. Bwana asifiwe sana. Amen. Wapendwa, tujiepushe. Eh? Tujiepushe because you know tuko kwa generation ambayo kila kitu unaitaka tu iko hapa. Bwana asifiwe sana. Hata mtu anaweza kuwatch tu movie akiwa church. Si ako na phone. Eh? Anatafuta tu movie. Wewe unasikia mtu anashangilia unafikiri ni roho ametembea. Kumbe ni mtu amepigwa risasi mahali. Bwana asifiwe sana. Eh? Lakini you must choose what to watch and what to hear. Bwana asifiwe sana. Jaza nafsi yako na neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, wapendwa, wakati dhamiri inakuonyesha kitu, deal with it. Nasema nini? Deal na dhambi mahali imeanzia. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu dhambi iko mahali inaanziaga. Ndio mtu afanye dhambi, haitokei tu pap. It's not like an accident that utagongwa ni gari. Iko tu mahali inaanzia. Yakobo anasema hivi, James chapter 1 verse 14, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Tamaa. Bwana asifiwe sana. Unafurutwa, unadanganyika, unaingia box. Bwana asifiwe sana. Hivyo tu, dhambi tu. Hata si mambo makubwa. Mtu anakuletea tu fitina. Mnaanza kusengenya wengine, mnajikuta mmeingia box ya masengenyo. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi. Hivyo ndivyo anasema Yakobo. Na ile dhambi ikisha kukomaa inazaa mauti. So unaona stages. Unashawishiwa. Inaanzaga kidogo, baadaye inakuwa, inaendelea inakuwa. Bwana asifiwe sana. Yule mwizi sugu wa mabunduki hakuanzia hivyo kwa mabunduki. Alianza na kuiba sukari ya mama yake. Akarudi mama akiacha 10 bob hapo inapita. Akazoea, alianzia kwao. Mwishowe kwao ikaisha, akaenda nje. Mwishowe ndio huyo sugu sasa anatafutwa.
Bwana asifiwe sana. Inaanzia kidogo. So kabla iende hiyo stages zote, deal with it hapo hapo tu ikianza, na utaishinda. Bwana asifiwe sana. Sababu dunia hii tunajaribiwa. Dunia hii tuko kwa majaribu. Dunia hii kama ni Mkristo na haujaribiwi, Bwana asifiwe sana. Na wacha niwaambie kitu kimoja, ya kwamba unaweza kuwa haufanyi dhambi kubwa ya nje. We si msherati, we si mwizi, we si mlevi, lakini wapendwa, unakuta ya kwamba ndani yako mawazo, ndani ya moyo wako umeoza ndani. Nje unaonekana body ni kama iko sawa, lakini ndani kumeoza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na wacha nikueleze kitu kingine. Dhambi ya ndani ni mbaya sana, kwa sababu hakuna mtu anajua isipokuwa wewe peke yako. Hata saa hizi vile unawaza saa hii, wewe tu ndio unajua, hata bibi yako, hata nani ajui, ni wewe tu unajua. Ukiwa mlevi, ukienda uume moja, one for the road, tukikutana na wewe tukiongea, nitaona una lose balance kidogo, una lose balance, nitakwambia kwani umeanza hii tabia tena? Wacha, wacha. Bwana asifiwe sana. Naweza kukukanya kwa sababu ninaiona hii ya nje. Bwana asifiwe. Vitu unafanya nje watu wanaweza kuona na wakusaidie, wakurudishe. Unaweza kuvaa nguo inatisha watu sana, wakwambie hii nguo tafadhali wacha, hii imekuwa fupi sana. Dada yangu hii umepotea. Ongeza ongeza kitambaa chini kidogo. Sababu wanaona hii nguo mahali inakuelekeza. Lakini dhambi ya ndani hakuna mtu anajua. Ile tu inaweza kukusaidia kukurejesha kwa njia ya kweli kwa dhambi ya ndani ni dhamiri yako. Bwana asifiwe sana. It is your conscience. Hiyo ndio inaweza kukuambia, my brother, hii si sawa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Yeah? Hii si sawa, rekebisha. Na niwaeleze ya kwamba dhambi ya nje hiyo tumeng'ang'ana sana, lakini ndani, wapendwa, imeumana. We unaona watu tu body. Bwana asifiwe sana. Body. Unajua unaweza kuta kagari kamepigwa rangi nje, kagari kamenyoroshwa gari rangi nje, unafikiri wacha uingie ndani, kapigwe res ukuta mpaka kakona shimo huko ndani, lakini nje unaona ni kama gari ya kifahari. Hivyo ndio watu wako. Mungu atusaidie. Tuanze na tuanzie wapi? Na ndani. Bwana asifiwe sana. Hapo mahali watu waoni, hapo mahali watu waoni, tuanzie wapi? Hapo. Bwana asifiwe sana. Ukienda kutembea kwa mtu amekuruhusu tu kuingia hapo sitting room. Sitting room ndio hapo mahali ya nje, mahali ya kila mtu. Kitambaa ni mpya, ila hata kumenyoroshwa. Mpaka ukiingia unaacha viatu nje, unatolea nje, unazitupa huko nje. Hazifai kuingia huko. Na huku ndani. Bwana asifiwe sana. Huko ndani kwenye hatuendagi. Bwana asifiwe sana. Tuanze ndani. Wapendwa, tuanzie wapi? Ndani. Tukikuja na nje. Na kile kinaweza tu kutusaidia kudeal na dhambi ya ndani ni kuwa na dhamiri iliyo hai. Bwana asifiwe sana. Dhamiri yako wako neat, ilishe neno la Mungu, isaidie.
Tii dhamiri yako, usinyonge dhamiri yako, na utaishi maisha ya kupendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wapendwa, mahali tumefika, kila mtu anafaa kufanyia kazi dhamiri yake. Na Mungu awabariki sana.
Labda umesikia neno hili na labda hujapeana maisha yako kwa Yesu. Ujue kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Wote watakaomkimbilia Yesu, maandiko inatuambia watakuwa salama. Na hujaokoka, na leo hii unasema ya kwamba Bwana, ningependa kuokoka. Popote unapotutazama, nataka uombe pamoja nami ombi hili. Bwana, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako. Nimesikia neno lako na mimi ninajua kwamba mimi ni mwenye dhambi. Leo hii Bwana, nimekukimbilia kwako Yesu. Ninakiri ya kwamba Yesu wewe ni Bwana katika maisha yangu. Bwana, upate kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.